Na kwaya zao, njoni tushirikiane pamoja. Wakiwepo waimbaji binafsi, tupate taarifa zao ili tuwape nafasi za kumwimbia Bwana Yesu tutakapokuwa tunaendelea kesho. Zitakapokuwepo kwaya za huku Pentekosti, sijui Roman Catholic, kwaya za makanisa yote nataka zije tujumuike hapa pamoja, kwa sababu hatujaja hapa kutangaza Moravian, tumekuja kumtangaza Yesu Kristo wa Nazareti.
Amen. Amen. Amen.
Haleluya! Kwa hiyo mkutano huu ni wa watu wote, ni wa wanasenjele wote, wote wanaomwamini Yesu.
Amen.
Kwa hiyo malango yamefunguliwa, asiwepo wakuja kinyonge kinyonge, kila mtu aje kwa ujasiri akijua hapa ni mahali sahihi pa yeye kuja.
Amen.
Hebu kama una amani, pigia Yesu makofi na vigelegele. Kama una amani, pigia Yesu makofi na vigelegele. Jioni ya leo tunaenda kusikia ujumbe wa neno la Mungu, na tunapofungua rasmi, tunapoanza, nataka tuendelee kuweka msingi. Siku hizi mbili ni siku za kuweka msingi, siku za kuweka msingi. Na ninaanza na kukuambia jambo moja la muhimu kuliko yote kwenye Biblia, jambo ambalo linachukua nafasi ya kwanza kwenye Biblia kuanzia kitabu cha Mwanzo mpaka kitabu cha Ufunuo, na ni jambo la kwanza kwa umuhimu kwenye maisha yako kama mwanadamu. Nataka niweke msingi kwa kujibu swali linalosema kwa nini Yesu alikuja duniani akafa na kufufuka? Kwa nini Bwana Yesu alitoka mbinguni akaja akazaliwa akachukua mwili wa binadamu akaishi hapa kama binadamu, akapata mateso, akauawa bila kosa, akatundikwa msalabani, alafu siku ya tatu akafufuka. Why so? Hebu mwambie jirani yake, why so? Sauti hazitoshi, mwambie why so?
Why so?
Yaani kwa nini Yesu alipitia hayo yote? Ninataka ardhi ya Senjele isikie na kila mmoja asikie, na utakaposikia itakuwa imeisha hiyo, na utakapoamini itakuwa imeisha hiyo. Usipoelewa kwa nini Yesu alikuja, utakuwa umeingiliwa. Kama hujui Yesu alikuja na kwa nini alikuja, hata kuweka kwetu mikutano hapa ni kazi bure. Hatutakuwa na tunachokifanya. Tukiondoka hapa, Senjele haijajua kwa nini Yesu alikuja duniani, kwa nini akafa, kwa nini akafufuka. Kazi yetu itakuwa ni sifuri. Lakini mtu mmoja akijua na akaelewa, mbingu zitashangilia, mbingu zitatikisika, mambo yatajipa yenyewe. Kama unaelewa, kama unasikia, pigia Yesu miluzi, pigia filimbi, pigia Yesu makofi yake, maana anastahili. Sema amina.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unataka nikwambie? Nikwambie nisikwambie? Niseme nisiseme? Yesu alikuja duniani akafa na akafufuka kwa lengo moja, ili kuwaokoa wanadamu kutoka dhambini, yaani kuwaokoa wanadamu kutoka kwenye utumwa, yaani kuwaokoa wanadamu kutoka kwenye mikono ya shetani. Haleluya. Mwambie jirani yako, Yesu hakuja kula chips huku. Yesu hakuja kula nyama choma huku.
Yesu hakuja kula nyama choma.
Mbona sioni watu kama mbona kama vile mnagoma kusema? Mwambie jirani yako, Yesu hakuja kula nyama choma.
Yesu hakuja kula nyama choma.
Yesu hakuja kula. Yesu hakuja kula kitimoto.
Bana.
Yesu hakuja kula kitimoto.
Yesu alikuja kuokoa wanadamu kutoka dhambini, kutoka kwenye utumwa, kutoka kwenye mikono ya shetani.
Amen.
Hilo ndilo lililomleta mwanaume. Oh, ndilo lililofanya Yesu afe, akafufuka. Hakuna ajenda nyingine. Hiyo ni ajenda namba 1. Ukipoteza hiyo ajenda, imekula kwako. Mwangalie jirani yako, mwambie ukipoteza hiyo ajenda inakuwa imekula kwako na imelala kwa shetani.
Ukipoteza hiyo ajenda inakuwa imekula kwako na imelala kwa shetani.
Haleluya.
Amen.
Sarubamba, ukipoteza hiyo ajenda mama yangu, inakuwa imekula kwako na imeenda kulala kwa shetani. Lakini ukijua hilo na ukaliamini hilo na ukalipokea hilo na likawa la kwako kwenye maisha yako, unakuwa umepata wewe na imelala kwako, unakuwa umefaidika wewe, na ni faida kwako mwenyewe na familia yako. Usipojua na kulipokea hilo, umeingiliwa. Mathayo sura ya kwanza na ule mstari wa 21, maneno ya Mungu yanaeleza the main purpose of Jesus coming, why Jesus came, kwa nini Yesu alikuja. Mathayo 1:21 inaeleza waziwazi, na mahali pale maneno ya Bwana yanatuambia kwamba naye atazaa mwana, nawe utamwita jina lake Yesu, maana ndiye atakayewaokoa watu wake kutoka kwenye dhambi zao. Haleluya! Kuzaliwa kwa Yesu kulikuwa kwa miujiza. Mariamu binti aliyejitunza, binti ambaye hakujichanganya kama mabinti wa kizazi hiki, binti ambaye alijitambua, binti ambaye alitunza heshima ya ubinti wake. Ghafla anatokewa na malaika, anaambiwa, wewe Mariamu, kwa kuwa umepata neema, utapokea mimba kwa uweza wa Roho Mtakatifu, sio kwa kukutana na mwanaume yoyote. Utakuta ghafla kichefuchefu kimeanza, na muda ulipofika Mariamu akashangaa, kichefuchefu kimeanza, ameanza kutafuta maembe. Wamama oye! Haleluya!
Amen.
Ameanza kutafuta malimao. Yusufu akaona, mbona huyu Mariamu kama simuelewi, mbona kama vichefuchefu vimezidi na mimi bado sijamuoa. Sasa mimi nitamwacha huyu kwa siri siri, kwa sababu hajawa mwaminifu kwenye patano letu. Ala, Yusufu alipoazimia kumwacha kwa siri, ghafla mbingu zikatikisika na mbingu zikafunguka, akashuka malaika akamtokea Yusufu kwenye ndoto, akamwambia, wewe Yusufu, nisikie, acha ushamba, Mariamu ni jembe la Yesu.
Hello.
Mariamu amepata neema, sababu huyu mtoto aliyembeba si mtoto wa kawaida, ni kwa uweza wa Roho wa Bwana, ni kwa uweza wa nguvu za Bwana.
Amen.
Atazaa mtoto, utamwita jina lake Yesu, na kwa sababu huyo ndiye atakayewaokoa wanadamu kutoka kwenye dhambi zao, na hapata kuwepo na mwingine atakayeweza kuwaokoa watu wake.
Amen.
Yesu hakuja kula chipsi. Yesu hakuja kula mayai ya kisasa. Yesu hakuja kula broiler. Yesu hakuja kula kitimoto hapa. Alikuja kwa mission ya kumtafuta mwanadamu ambaye yuko kwenye dhambi, yuko kwenye mikono ya shetani, yuko kwenye mikono ya utumwa, ili amtoe kwenye utumwa, amlete kwenye uhuru, amtoe kwenye mateso, amlete kwenye raha, amtoe kwenye mahangaiko, amlete kwenye pumziko.
Amen. Ndio. Amen.
Haya, hiyo ndiyo ajenda ya Yesu, wala hakuna ajenda nyingine.
Ndio.
Mwambie jirani yako, Yesu hakuja kukusanya sadaka zako.
Yesu hakuja kukusanya sadaka.
Yesu hakuja kuchukua sadaka.
Yesu hakuja kuchukua sadaka.
Chezea Yesu wewe.
Amen.
Kasome Biblia kama kwenye mkutano wake aliwahi kusema tuweke sadaka ya kutoa. Hakuna hata hii. Walikuwa wanamfuata watu maelfu kwa maelfu, lakini anasema wapeni ninyi chakula. Unaona Yesu? Unaona Yesu? Unaona Yesu alivyoaja? Anasema wapeni ninyi chakula. Nimewaonea huruma watoto wangu. Watu wengine tunaposema habari za Yesu wanafikiri labda tumekuja kutafuta kitu kutoka kwao. La hasha, Yesu amekuja kutafuta roho yako wewe utoke kwenye mateso, kwenye utumwa na sio vinginevyo.
Amen.
Hebu sema amina, amina. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah. Hallelujah.
Amen.
Kilichosababisha mpaka ashuke ni kwa sababu ya historia ya mwanadamu. Ukirudi kwenye historia ya mwanadamu, soma kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza, utaona uumbaji wa ulimwengu. Na maandiko yanasema hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi, akaumba bahari, akaumba mimea, akaumba wanyama, akaumba kila kitu. Akasema sasa kwenye mstari wa 26, na tumfanye mtu kwa sura yetu na kwa mfano wetu, wakatawale vyote tulivyoviumba. Wacha we, Yesu noma, Mungu ni Baba, anatupenda.
Amen.
Mungu sio baba ambaye anasaidia watoto anasema na mimi watakuja kunisaidia mbeleni. Mwangalie jirani. Sema tusomeshage watanisaidia mbeleni. Wacha wewe, Mungu hayuko hivyo. Wanadamu ndo tuko hivyo. Aliumba vyote, akaweka vyote, hata ardhi tuliyoikanyaga ameumba Baba. Hewa tunayoivuta ametengeneza Baba.
Ndio. Amen.
Miti yote, kila kitu, jua tunalolifurahia ametengeneza Baba.
Ndio. Yes. Amen.
Mifumo ya mvua ambayo isiponyesha tunaanza kulalamika, ametengeneza Mungu. Maji tunayokunywa katengeneza Baba.
Ndio.
Hata matikara katengeneza Baba.
Amen. Yes.
Hata samaki katengeneza Baba.
Ndio.
Kila kitu mwe amefanya Baba, ili watoto wake tuenjoy.
Amen. Amen.
Huyo ndiye Mungu tunayemtumikia. Akaweka na dhahabu Chunya, akaweka na gesi Mtwara, akaweka na bahari ya Hindi kule, akaweka na almasi, akaweka na tanzanite, akaweka vyote kwa ajili yangu mimi na wewe.
Amen.
Huyu Mungu ni Baba, huyu Mungu ni Baba, huyu Mungu ni Baba.
Baba, huyu Mungu ni Baba, Mungu ni Baba, huyu Mungu ni Baba.
Hebu piga sema na hiyo kidogo. Yes. Aya, kila mtu asimame aserebuke kidogo. Mwimbie Yesu. Hey, nataka kila mtu asimame. Aya. Huyu Mungu ni Baba. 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 Haya, cheza. Cheza. Tulia, tulia. Haya, mwimbie baba yako wewe. Haya. Wewe. Haya. Haya, haya, haya. Tulia, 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 tulia. Wacha tumwimbie Yesu. Wacha tumwimbie Mungu wetu. Alafu akaja akakuumba na wewe, akakuweka na wewe, akasema sasa tawala, akasema sasa jitambe, akasema sasa jiachie mwanangu, sasa ishi, sasa tawala.
Amen. Yes.
Hey, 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 hey. Tupate wapi baba kama huyu? Tupate wapi baba kama huyu?
Yuko wapi baba kama huyu?
Hakuna.
Wababa wa siku hizi wengi wameharibikiwa, wanatelekeza watoto, wanakataa watoto, wanazaa watoto, wanawaachia wamama kulea, wao wamekimbia, wengine wanakataa watoto.
Ndio.
Haya, tunaye Baba Yesu ambaye hawezi kutukataa.
Amen.
Baba zetu akitukataa, Baba Yesu amemaliza kazi, ameshafanya yote.
Amen. Yes.
Wanaoamini waseme amina.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Sasa baada ya kutuumba tukakorofisha wenyewe, akaachilia maelekezo kwa baba yetu Adam, akasema mtakaa kwenye bustani, mtafanya moja mbili tatu, hili na hili mtalifanya, lakini lile na hili hamtalifanya. Adam na Hawa wakaendelea kukaa pale, wakaendelea kutawala, wakaendelea kumiliki. Maisha yalikuwa matamu, maisha yalikuwa mazuri, hakukuwa na magonjwa, hakukuwa na chochote, hakukuwa na kusengenyana. Shida zote ambazo zimetokea hazikuwepo. Lakini akatokea kiumbe mmoja, na huyu ndo tumekuja kumnyosha.
Amen.
Mmoja, kiumbe mmoja anayeitwa Shaitani, aliyefukuzwa kutoka mbinguni.
Ndio. Yes.
Alikuwa ni malaika kama malaika wengine, lakini roho ya madaraka ilipomuingia akapindua, hata kupindua akapinduliwa mwenyewe.
Ndio.
Aliposhuka huko akaona baba na wana wanavyoenda vizuri, akaandaa mpango wa kuwachonganisha, wa kuwafitinisha. Akamwendea Hawa akamwambia Hawa, ati Mungu amesema msile hili tunda? Hawa akasema ndio, amesema tusile. Shetani akasema wewe Mungu muongo, Mungu muongo, Mungu muongo, ajua ukila utakuwa kama yeye. Mtego uliomwangusha shetani ndio aliyoutumia kuwaangusha wanadamu, kwa sababu kilichomwangusha shetani kutoka kwenye nafasi yake ya kuwa malaika wa heshima ni roho ya madaraka, kwamba awe kama Mungu. Haleluya! Alitaka awe kama Mungu, na anaenda kwa gia hiyo hiyo. Anajua gia pekee ambayo nitawakamata hawa ni kuwaingiza mkenge, watafute kuwa kama Mungu ili waje wawe chini yangu. Naye Hawa akalewa, akaona Mungu alivyo na utukufu, nitakuwa kama Mungu, ni kila tu nitakuwa kama Mungu. Akasema hata kama mume wangu hayupo, hata kama hatujakubaliana, nitangulie mwenyewe kuwa kama Mungu. Akachuma lile tunda akala. Hakuwa kama Mungu. Sijui alifikiri akimpa na mume wake ndo watakuwa kama Mungu. Akachuma na lingine akampelekea bebi. Sio kila kitu unacholetewa nyumbani ni kitu salama. Muulizage yenyewe kwamba hiki kimetoka wapi. Baba hujaacha hata matumizi, unakuta kitimoto na uulizi kwamba we mgodi umetema wapi? Haleluya.
Amen.
Haleluya. Na wewe mama, sio kila anacholeta baba, endaga baba, ndaga uhomile ndaga. Uulizake kwamba mambo yamenyoka huko. Asije kama amepiga mtu nondo huko hapo, amechukua hela hapa na kuletea wewe. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Walipokula lile tunda mambo yakaharibika. Mungu anaenda kuwatembelea, wanajificha. Anaita Adamu, uko wapi? Hamuoni kwenye nafasi yake, tayari ameshatoka kwenye nafasi, ule utukufu umeshaondoka. Unajua wanadamu, kuna wakati unadanganywa, tunafikiria tunapofanya kinyume na Mungu ndipo tunapojifaidisha, kumbe tunajiingiza kwenye hasara. Kinachotutesa wanadamu ni tamaa.
Maisha yao yanaendelea kuwa magumu, madeni yanaongezeka kwa sababu ya tamaa. Wewe Mungu amekupa mtaji wa milioni 1, unauzunguka.